Keitany kwa taarifa hiyo. Bingwa wa mbio za Olimpiki mara mbili Faith Kipyegon, ambaye pia anashikilia rekodi mbili za dunia katika mbio za hivi majuzi za mita 1500 na mbio za mita 5000, ametuzwa. Kipyegon ametuzwa na Rais William Ruto shilingi milioni 5 na nyumba mpya alipolakiwa hii leo katika Ikulu ya Nairobi. Felix Solana ametuandalia taarifa hiyo.
Hello, my dear. How are you?
I'm good.
You are so small.
Mshindi wa mbio za Olimpiki Faith Kipyegon amepokelewa kwa makaribisho ya kishujaa leo katika Ikulu ya Nairobi.
Almost, yani kidogo hivi. It was like 0.0 what? Zero.
Katika makaribisho hayo yaliyoongozwa na Rais William Ruto, serikali ya Kenya ilimtuza Kipyegon shilingi milioni 5 na jumba jipya lenye thamani ya shilingi milioni 6.
The government of Kenya is going to award her a total of 5 million for one record, and we are going to give her a house worth 6 million for the other record.
So happy with the reward. Now I can own a house in Nairobi. I was not expecting today is the truth. And with the money, I can say now I can buy my father a car.
Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 29 alivunja rekodi mbili za dunia chini ya wiki moja. Kipyegon alivunja rekodi ya mbio za mita 1500 jijini Florence nchini Italia, kisha kuvunja rekodi ya mbio za mita 5000 jijini Paris nchini Ufaransa katika riadha ya ligi ya almasi. Kwa upande wake, Rais William Ruto ameahidi kutuzwa kwa kila mwanariadha atakayevunja rekodi ya dunia na serikali ya Kenya siku zijazo.
Decided as the government of Kenya that any Kenyan who participates in a world event and breaks a world record, unlike in the past when there was no recognition, going forward, for every world record broken by a Kenyan, the government of Kenya is going to award 5 million shillings.
Kauli ya Rais William Ruto iliungwa mkono na naibu wake Rigathi Gachagua ambaye anasema ni sharti wanariadha waondolewe katika lindi la umaskini.
It is very saddening when we see people who have been very successful, famous, live in squalor and poverty after retirement.
Katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na wanariadha mbalimbali, Rais William Ruto pia alimtunuku bingwa wa Afrika Ferdinand Omanyala shilingi milioni 2 kwa kuandikisha matokeo mazuri. Felix Solana, Look Up TV.
Congratulations.